Karibu, karibu madam. Karibu.
Asante.
Kuja tu na bag. Babe. Babe. Na unalala yao. Amka tukae.
Tukae.
Nimekuja na mgeni hapa.
Naweza kaa?
Habari yako madam?
Have a seat madam.
Huyu ndio mgeni mgani?
Nimekuja na mgeni. Nimeleta second wife. Si ulikuwa unatafuta msichana petite mfupi?
Second wife ya.
Si ulikuwa unatafuta msichana wa kuzaa na ndio huu nimekuletea mrembo kweli kweli.
Kuzaa nini? Kuzaa nini?
Anatoka Migori kuzaa mtoto, kwani kuzaa watu wanaweza zaa mkate.
Kutoka Migori hiyo ni yake. Madam, unaitwa nani?
Naitwa Nyamigori.
Okay, what brought you here?
She brought me here.
Amekuja kuishi kama bibi yawa.
To do what? Madam, listen, wacha nimuulize, to do what? The big question tonight with Hussein Mohamed. Umekuja kufanya nini hapa?
Ameniambia ulikuwa unataka bibi na akasema
Na yeye akoja kwambia yeye ni bibi. Kwani wewe sio bibi?
Si unatafuta mtu wa kuzaa?
Si utoke uende basi uniache na yeye.
Ulikuwa unatafuta mtu wa kuzaa.
Ya kuzaa nini?
Ukaleta Goliath.
Unaniletea mtoto mdogo madam, ulimaliza hata shule.
Huyu si mtoto mdogo.
Ulimaliza form 4?
niko na 27 years.
Umefika mpaka wapi na masomo? That's the big question.
Nilifika form 4.
Form 4 ndio maana huna akili. Mbona hukuleta wa university? Nirudie nikuoe wewe na class 8 tena niletee mwenye hajafika university.
Sasa ule Goliath ulileta alifika university.
Wacha kuniletea mdomo, huwezi niletea msichana mdogo hapa mwenye hana akili hapa atamsumbua hapa.
Goliath alifika university. Huyu amepita, wewe ndio unampeleka university.
Hakuna kitu amepita. Apite tu hiyo njia alikuja naye amepita huko.
Si
Unaona hizo maduka umepita hapo, enda upite huko. Usiniletee mdomo. Umefunga bandana hapa unadhani wewe ni Rick Ross.
ulipata B? Si ulipata B, madam.
B gani? Tofautisha B na D.
Mpeleke university.
Mtu wa B najua. B mgani yenye anaweza jua? B mgani?
Wewe hata shukuru Mungu nimekufikiria kwa akili yangu nikakuletea bibi wa pili.
Hakuna kitu unaniambia. Badala uniambie nishukuru Mungu amenipatia kibarua, unaniletea mwanamke hapa naenda naye wapi?
Leta bag mama, leta bag.
Hakuna bag unaleta hapa madam. Ona, wacha nikwambie kitu moja. Do the do before the do.
Wacha ni bag ikae hapa.
Get out of this shit, man.
Huyu msichana akitoka hapa hutawahi oa kwa hii nyumba.
Get out of this shit. If you don't get it, you better get it before me.
Hey, hawa. Huyu msichana akitoka kwa hii nyumba.
Leza, Leza. I've never raised hands on you. I've never raised hands on you. Don't make me raise hands. Don't make me raise hands.
Mi nimekuonea tu huruma, nimekuonea tu huruma nikaona nikuletee bibi wa pili.
Kuniletea mdomo. Hakuna huruma unanionea, unanionea huruma kitu gani?
Msichana petite, mfupi vizuri mwenye anaweza zaa, ako na mayai mingi, hata hajaonja.
Kama mimi ndio hakuna mayai iko hapa.
Huyu msichana hata hajaonja.
Hajaonja nini? Siaende aonje ndio arudi. Ndio ukuje hapa uniletee vitu zingine mwenye nini.
Unajua huyu ndo naweza mtuma.
Utafanya nishikwe hapa na polisi ati nimezika mtoto mdogo. Huyu anani 27 peleka huko marika yako sahii wanaendesha magari.
Ako 27 yawa.
Wewe unakuja hapa ni hakuna vyombo ulileta ulinunua hizo vyombo.
Nyamigori, anza na hizi vyombo. Hizi za huko ama?
Ulitoka na vyombo kwenyu.
Yawa.
Enda umwambie huko vyombo kwenyu waenda ose, sio hapa. Don't wash any iron nini. Any utensil here.
Sasa unataka tuishi wapi?
Kama huwezi wacha hii bagi itanisaidia kwenda kibarua, enda mahali unaenda. Wacha kuniletea mdomo hapa.
Nikikutafutia bibi utaki.
Unaniletea msichana mwenye amekaa hapa uji ati nimeniletea msichana.
Si wewe ndo petite ulikuwa, si ni Slay Queen?
Kama ni petite sawa, kama ni petite sawa, peleka huko petite, hapa sio petite.
Si nilikwambia utafute mwenye avai dera na ndio huyu nimekuletea.
Bwana petite ni hizo hoteli za. Wacha kuniletea mdomo. Wacha kuniletea mdomo.
Mfupi mrembo vizuri.
Hakuna kitu unaniambia. Mimi siangalii urembo, me I'm looking at the brain inside.
Si uone venye ni mrembo.
Brain.
Sasa ule Goliath alikuwa na brain gani inside?
Ile alikuwa na brain anafika hapa, unaangalia mtu na brain yake vile ni mrefu. Brain sio mtu amefika hapa na ni mdogo mwenye amefunga bandana. Kama umeshafunga akili hivi utafikiria aje?
Utaendelea kukaa na mimi basi.
Umesuka nywele na ukafunga mpaka akili. Akili inafaa concentrate na hapa forehead, inatoa inatafuta network. Umeifunga. Unadhani nitakupenda? Mimi siwezi nikakupenda. Kwani mimi ni mpenzi wako?
Wacha kumshtua hivyo.
Na msitulia nini? Kwani mimi ni sitima?
Wacha nikupikie Ulaya, nimekuja nayo.
Wacha kuniletea mdomo hapa. Chukua hii bag yako toke hapa madam. Get out of this here.
Si wacha nitoe Lion nimeweka hapo yawa.
Get out. Get out. Do the do before the do does. Get out. Enda usimame mahali unasimamanga. Hapa kuna wababa.
Hata nachukua chakula nimepika.
Mimi sio toka hapo uende nayo hiyo chakula nitanunua na nipike. Bado unasimama unafanya nini hapa? Mimi ni rika yako.
Wacha kumshtua hivyo.
Na msitua nini gani? Hata wewe utaenda. Hata wewe utaenda tu. Hapa sio kwako. Wewe mwenye nime kama usitei unaniletea mdomo hapo nini?
Yaani mimi nimekuonea huruma, nimekuletea msichana wa kuoa na unaanza kupiga nduru tena.
Kwenda huko. Si umuoe kama umeshabadilika.
Huyu msichana unaweza linganisha na Goliath.
Wacha kuniletea mdomo.
Huyu msichana unaweza linganisha na ule Goliath ulikuja nayo hapa. Hadi ameshukwa rasta vizuri, hadi akafunga na bandana.
Goliath at least. Eri Goliath. Eri Goliath mwenye tunaenda nao kibarua, bebe kokoto, mimi ni bebe mawe. Tulete kitu pamoja. Si mwenye ako lazy hapo. Mweka tu mwili yako kwa dera hapo ati Goliath, Goliath, Goliath.
Kama huwezi oa huyu hautawahi oa msichana hapa.
Sawa, kama huwezi saa toka kwa hii nyumba uende kwenyu.
Nimekuambia.
Juu hiyo ndio ilikuleta.
Nimekuuliza umenona hapo unadhani watu ni rahisi.
Mimi nimenona. Mimi hapa ni una venye unaniangalia nimenona.
Kwani ulikuja kukula? Ulikuja kukula ama kuolewa? Biblia inasema aje?
Acha kunipigia nduru na folo.
A woman for companionship.
Mtu ananunuliwa fulu na githeri hizo ni chakula unaringa nayo.
Wacha kuniletea mdomo. A woman was married for companionship. Companionship ni chakula, unaniletea maneno.
Acha kunipigia nduru.
Ulikuja kunona ama kuolewa? Tofautisha kuolewa na kunona. Kwani mimi nakueleza? Mimi nilikuzaa.
Yaani hadi mimi nimekufikiria kwa akili yangu nikaona nikuletee msichana mrembo alafu naanza kupiga nduru hapa.
Kwenda huku, acha kunifikiria. Bwana, mtu kama mimi siwezi kaa kwa hiyo akili ndogo ati unifikirie. Mimi wewe unafikiria vitu ndogo kama hao wasichana. Mimi am very bwana, watu wananifikiria ni watu intelligent. Mimi nafikiriwa na DCI huko nje. Vile watanipata nimeiba simiti. Sio hiyo akili ndogo. Unaniletea mdomo kama nani?
Sasa unamfukuza na hauna bibi.
Hauna bibi, wewe sio bibi, wewe ni example.
Si ulisema unataka mtu anaweza zaa? Si ulisema unataka mtu anaweza.
Mnaweza zaa kama huwezi zaa, si wewe uzae. Kwani wewe uzae, si uweke mali mtoto ana nini niweke mtoto. Mbona unaficha mtoto?
Sasa unamfukuza hivyo na hata hakuwa na fare.
Wacha kuniletea mdomo.
Unajua nimetoa huu msichana wapi?
Get out.
Na hii jua unataka aende afike kwao aje?
Ana siafika vile alikuja. Kwani mimi naenda mahali naenda.
Sasa unaenda wapi?
Wacha nienda ni bet.
Si uende ubet. Na usirudi hapa na Goliath, hata usijaribu kukatia msichana hapo nje. Juu nimekuonea huruma na uoni. Utajua ujui.